Habari mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe kujiunga na video hii. Niazime muda wako wa dakika kadhaa kujifunza kitu ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Ni kitu muhimu sana kwa creator wa YouTube au kwa mtu yoyote ambaye anatarajia kuanzisha channel yake ya YouTube hivi karibuni. Leo nataka tuzungumzie jinsi ya kutambua copyright claim kwenye content au video ambayo tayari umeshaiedit na unataka kuiupload katika mtandao wa YouTube. Wapo ambao wanasema kuna applications ambazo unaweza iweka hiyo video na ikakuletea kwamba hii video tayari iko na copyright claim. Niwaambie tu YouTubers ambao mnanifuatilia kwa sasa hivi, app ya aina hii huenda isiwepo, na kama ipo basi ndio zile app ambazo unazidownload kupitia simu yako na baadaye isifanye kile ambacho ulikuwa umekikusudia ifanye na ikaanza kukuletea ads tu na kukupotezea bando lako pasipo na sababu za msingi. Kwa research ambayo nimeifanya imetosha kabisa kujua kuwa sehemu pekee ya kujua video yako ina copyright claim kabla ya kuiupload ni YouTube Studio ya Google Chrome file na sio YouTube Studio ya application ambayo wengi tunaitumia sasa kuupload video zetu. Nisikilize sasa step by step jinsi ya kutambua kuwa video yako ipo copyrighted. Andaa vyote vinavyohitajika kwenye hiyo video yako ikiwemo thumbnail, title ya video, description, kisha nenda kwenye Google Chrome file, utalibonyeza. Baada ya kufunguka, nenda sehemu ya search, andika YouTube Creator Studio na kisha itaanza kusearch hapo. Kama una YouTube Studio application itafunguka kwa mtindo huu na baadaye utabonyeza hapo chini continue, na kama hauna YouTube Studio application itafunguka kwa mtindo wa YouTube ya kawaida, na then utabonyeza hiyo sehemu ya vidoti vitatu hapo juu na utashuka mpaka sehemu ambayo inasema desktop site na utabonyeza hapo na itaanza kurudi ili kukupeleka kwenye YouTube Studio Creator website. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii YouTube Studio, utahitajika uingize email ambayo umejiungia na hiyo YouTube channel yako. Utangoja ifunguke kwa sekunde kadhaa. Ikiwa tayari imefunguka, utazoom kuelekea sehemu ya kuupload video katika hiyo YouTube Studio Creator. Utabonyeza hapo na utafuatisha mlolongo wa kuupload video, na utakapokaribia kumaliza process hii kitakuja kipengele cha checks au ID checks, ambapo kitakagua video yako nzima na kisha itakagua ndani ya mtandao wa YouTube kama kuna video inayofanana ID content na video yako, basi utapewa notification inayosema see details hapo hapo kabla hauja upload hiyo video. Na kama hakuna video yoyote iliyo match content ID na video yako, basi itapiga tiki ya blue katika sehemu ya copyright claim kuhakikisha kuwa video hiyo haijamechi na video yoyote ndani ya mtandao wa YouTube. Na kama unahisi video yako haijakiuka masharti yoyote ya YouTube lakini imematch na video ambayo tayari ipo YouTube, usijali, endelea kuupload. Haitachukua siku nyingi, neno copyright claim litaondoka katika video hiyo. Lakini kwa siku hizo ambazo umepewa claim, mapato ya hiyo video hayatakuja kwako, yataenda kwa video ambayo imematch ID na video yako. Zoezi hili la checks linafanyika ndani ya dakika 3 na sio dakika 10 kama baadhi yao wanavyosema. Pengine labda mtandao usiwe mzuri kwa siku hiyo kwa upande wako, inaweza ikachukua zaidi ya dakika 3 katika kukamilisha zoezi la checks. Tambua lakini checks hii ya content ID haitazuia mtu kukupa strike endapo ataclaim juu ya video yako. Niambie mtazamaji, mpaka kufikia hapo umejifunza chochote? Na imani utakuwa umejifunza kitu. Basi usiache kuendelea kufuatilia elimu kama hizi kupitia chaneli yako ya Big Talent TZ. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na uendelee kupata vitu tofauti tofauti kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine tena tukutane katika videos zinazokuja. Nikuache kwa sasa, endelea kuenjoy watching Big Talent TZ.